Simba wa Yuda kama kawaida.
Heshima yako mwalimu.
Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Mambo.
Fresh mwalimu, tuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa na kwanza ukiwa hongera kwa matokeo, namna ambavyo umepata ukiwa katika uwanja wako uliouzoea.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata alama tatu katika mechi ngumu. Nilishasema kwamba Coastal Union ni moja ya timu ngumu, haijalishi matokeo yake, haijalishi nafasi waliokuwa nayo. Lakini unapokutana na timu kama Coastal Union, mimi ni mmoja niliyeshiriki kutengeneza wale vijana. Kwa hiyo nilikuwa najua uzito na nguvu iliyoko. Kwa hiyo tumeshinda katika mchezo mgumu. Tumepata alama tatu. Mwisho ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeshinda mchezo wa leo, tunajipanga na mchezo mwingine ujao.
Baada ya matokeo haya sasa unarejea kileleni, pengine unazungumza nini na mashabiki wa Simba, lakini pia Moses Phiri ametimiza goli 10 leo hii.
Kwanza niseme kitu kimoja, sisi sasa hivi tunaangalia mechi zetu. Kikubwa ni kwamba sisi tunashindana kwa sababu tuko kwenye race ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi zile mechi ziko mbele yetu ndio tunazifanyia mkakati na kuipanga vizuri, kuhakikisha tunafanya vizuri na mwisho wote kupata matokeo yaliyo kwa mazuri. Hilo ndilo kubwa.
Mwalimu, kulikuwa na matukio mawili. La kwanza ni la Manula ambayo alitolewa, haijaeleweka nini tatizo, lakini kabla ya mchezo ulikutana na wachezaji wa Coastal Union ukawapongeza. Pengine tuanze na la kwanza, ni nini ambacho kimetokea kwa Manula?
Manula toka tumekuja toka juzi kuamkia jana alikuwa na malaria na tumbo lilikuwa linamsumbua. Hata hii mechi ni msifu sana yule kijana, alisema mimi nitacheza nitakapozidiwa au nitakapotoka. Na kweli kama unaona kwenye dakika 30 alikuwa anaona hali inazidi kubadilika. Ndio tukamwambia, akasema basi acha nimalize hichi kipindi. Alipomaliza tufika kwenye chumba cha kubadilisha nguo tukambadilisha. Kwa hiyo alikuwa na tatizo la kiafya, ana malaria na tumbo pia lilikuwa linamsumbua. Ndio maana tukamsubstitute.
Lakini kwa upande wa tukio lile la kwanza kabisa, wachezaji wa Coastal Union ulikutana nao na ulishawahi kuwafundisha, pengine ilikuwa ni moment ya aina gani kwako kama kocha kuonana na wachezaji wako wa zamani na nini mlikiongea?
Kwanza nikiri, wale vijana wameonyesha upendo mkubwa juu yangu. Nimewafundisha, nimewatoa walikotoka mpaka walipofika hapo. Kile kitendo cha kuja kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo niwaheshimu sana. Hilo ndio lilikuwa kubwa.
Mwalimu, leo umefikisha michezo 15 rasmi, umemaliza duru la kwanza la ligi kuu, unaelekea katika duru la pili la ligi kuu. Mafanikio kiasi gani umeyapata mpaka kumaliza duru la kwanza?
Sasa hivi tunazungumzia mchezo wa leo, masuala ya mafanikio nitafuta wakati mwingine tutazungumzia mchezo wa leo. Mchezo umemalizika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, tutakwenda kujipanga kwa ajili ya raundi ya pili.
Coach, mmepata kadi nyekundu ya Sadio Kanouté, italeta athari gani katika michezo ambayo inafuata?
Ni kweli kwa sababu Kanouté ni mchezaji wangu mzuri na ile ni adhabu kwa sababu ni second yellow card. Kwa hiyo second yellow card utapata red card na atakosa mchezo mmoja, na sisi tuna mchezo mmoja wa FA, nafikiri mchezo wa FA hatacheza. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri tutaendelea naye kwenye Premier League.
Mwalimu, nikuuliza kabla ladha ya kwenda kukutana na timu ambayo umeishi katika maisha yako ya mpira wa miguu, na wewe ukikiri kwamba hukuwahi kuwa mpinzani wa Coastal Union na hii ni mara yako ya kwanza, tuambie ladha yake sasa baada ya kuwa mpinzani wa Coastal Union kwa mara ya kwanza
Ndio. Nimejifunza kitu kwa sababu lazima nikiri mimi mpaka hapa nilipofika huwezi kuitoa Coastal Union.
kwenye maisha yako.
Nimekuwa mchezaji kwenye madaraja ya juu nikichezea Coastal Union.
Sasa
Nimekuwa mchezaji wa timu ya taifa nikitokea Coastal Union. Nimekwenda kucheza pro ugaibuni nikitokea Coastal Union. Nimekuwa mwalimu wa nchi nikitokea Coastal Union. Kwa hiyo Coastal Union ni sehemu yangu.
Mashabiki wamemiminika katika uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya kuweza kuisapoti timu ya Simba. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, kila sehemu wanapokwenda Simba wamekuwa wamekuja na kuisapoti.
Mimi nawashukuru sana na kila siku nasema kwamba wapenzi wangu, washabiki wangu, ni mchezaji wangu wa 12. Na nashukuru wanatusupport sana kokote tunakokwenda, wanatembea na sisi. Leo umeona wameplay part yao na vijana wameona kabisa kwamba wenzao wapo, mchezaji wao mwenzao wa 12. Mwisho yote wale ndege wapenda nao siku zote huwa wanaruka pamoja, sio? Basi ndio ilivyokuwa. Niwashukuru sana na niwapongeze sana. Mwisho wa yote tuendelee kufanya hivi, naamini kabisa mwisho wa yote kwa uwezo wa Allah tutafanya vizuri tu.
Mwalimu, kuna sehemu inakuuma kuiadhibu, kama naweza kutumia lugha hiyo, timu yako ulioizoea na unayoipenda zaidi.
Sijaiadhibu isipokuwa ni matokeo tu ya mchezo, tumewafunga kwenye mpira, jambo hilo lipo. Kwa hiyo wamepoteza na sisi tumeshinda. Mwisho wa yote naamini kabisa nao wataenda kujipanga, wataendelea na kuanzisha mkakati kwamba wanafanya vizuri. Lakini mwisho yote nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba Niko kwenye timu yangu mpya, nimecheza na timu yangu ya zamani na nimejaliwa timu yangu imepata matokeo mazuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah.
Wachezaji wakifungaga timu ambayo wameizoea huwa mara nyingi wanaomba radhi. Vipi kwako kama mwalimu?
Ushaliona nikishangilia?
Hapana.
Sikadangu anajua.
Hiyo ndio ishara hiyo.
Hiyo ni ishara kwamba nimemfunga mtu ambaye ananihusu na nilikuwa hakuna jinsi, lazima nitafute matokeo kwake. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Pole na asante.
Nawashukuru sana na mbarikiwe sana.
Amina.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!